Harakati za Bongo, langu jina naitwa Omari Shabani. Siku ya leo tumekuja maeneo ya Kinondoni, mitaa ya THT, Tanzania House of Talent. Kuna washikaji ambao tumekuja kuzungumza nao masuala mawili matatu kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Fleva.
Mi kwa jina naitwa Ayams NW, ila jina la ukoo naitwa Ayamba Nyambwe.
Mwenzako hapo.
Kwa jina naitwa Kaziki Patrick, jina langu la ukoo, ila jina langu la kisanii naitwa Tipson Patu Gladys kutoka DRC Congo, ila niko mkimbizi Nyarugusu, Kempo Kigoma.
Tumesikia kwamba mmeachia collaboration pamoja na msanii Christian Bella. Kwanza imekuwaje mpaka mkapenda kuwa na muziki na imekuwaje mkafanya na Christian Bella pekee?
Sisi Christian Bella tulitokea kumpenda kwanza, na isitoshe tulifanya sherehe pale, maana waga tunafanyaga masherehe mengi sana pale kambini, kama sherehe za kina mama.
Tukapiga naye wimbo wake, alikuja tu, walikuja watatu, yeye anampiga solo, anampiga keyboard ya kwanza. Baada ya sisi kurudi kambini, tukapiga ile show ya gisi mwenzangu anasema hapa siku ya mkimbizi duniani. Baada ya kupiga ile show, kuna makamera wa BBC nini walikuwepo pale, watu wengi wakapeleka ile ujumbe kule kwambia bwana, wakamchawisha sasa sisi mnataka mfanye na nani? Akasema sisi wote mtajisikia sisi tutafanya naye kazi, ila wakati kipaumbele Christian Bella mtaweza? Akasema itakuwa vizuri zaidi, sababu sisi hatuwezi kupiga muziki yote na mtu yote. Wakamwona Christian Bella wakamshawishi, sababu hata mshawishi mtu na haujamuonesha hata kazi ya mtu amefanya. Sisi tulikuwa tuna kazi yote tuweze kurekodi, wakamuonesha recording walifanya kule kambini, tulimba wimbo wake, tukakata vyombo tukapiga audio kapela vile. Unapiga wimbo mzima, mwingine anaingia anapiga wimbo mzima vile vile ka. Sasa alifika wakamuonesha video hii hapa, wanaimba muziki zako, sijui unatuambia nini. Mwenyewe aliona ndio masura akaona baadhi, akamwambia hawa wanawafahamu kama ni hawa fair kabisa ndawasaidia. Sasa unawasha nisaidia sehemu nyingine. Yeah.
Mmesema kwamba mmetokea katika kambi ya Nyarugusu.
Ndio kama Nyarugusu Kempo iko Kigoma, Kasulu, Makere pale.
Okay. Sasa ni maisha gani ambayo mnaishi pale kambini kwa ufupi labda?
Maisha ni ya kawaida tu, sio kama vile ya hapa Bongo. Maisha, ukishajua maisha ya mkimbizi ni mtu ambaye amekimbia vita, kwa hiyo aweza ka relax kama ambaye yupo nchini mwake.
Okay. Lakini pia kuna tofauti, kuna mambo ambayo labda sio mazuri ambayo yanatokea pale kambini ambayo nyinyi kama nyinyi hamfurahishwi nayo au?
Ndio kuna mambo mengine ilikuwa tufurahishi, sema tu ile kutubana sana kutotoka nje kufanya vingine kama wengine. Tunafanya tunatoka kama kati ya tutoke kama kilomita 7 hivi tunabaki mle ndani. Hiyo kwanza mimi ng'ambo yangu inakuwa inanibana, lakini hakuna jinsi.
Okay.
Yeah, hiyo moja basi.
Kuna lingine labda ambalo labda okay.
Hiyo sina lingine, sina lingine.
Hiyo ni pamoja na changamoto ambazo mnakutana nazo.
Changamoto ya ndio changamoto.
Lakini pia mnaonaje muziki wa nyumbani hapa? Mnapenda kufanya muziki kama Bongo Fleva au mmebezi sana katika muziki wa dance?
No, sisi tunafanya muziki wote. Tunapiga mixer yani. Kuna muziki zetu zingine ziko kama Bongo Fleva, kuna zingine ziko kirumba zaidi. Seven ya. Yani tuna mix muziki yote. Na tunatumia ile lugha ya Swahili kabisa ili isikilikane vizuri.
Mmetueleza kwamba mmepata udhamini, naweza nikasema kupitia shirika la wakimbizi duniani. Labda mnaenda mkatuelezea kwa ufupi ni support gani ambayo inaonyesha kwenye muziki wenu.
Mimi nasema kwa nashukuru kwa muziki wetu, nasema nashukuru sana UNHCR na mashirika mengine iliyoshiriki maana sisi kwa mchakato huu. Sisi nasema kwa kugisi sisi tulikuwepo na mwanzo na sasa hivi tuko tofauti. Na wasichoke kuendelee kutusupport vile vile. Sababu ilikuwa mwanzo tulikuwa tunapiga migereni, lakini sasa hivi tuna vyombo pale kambini, tunatumia vyombo vya kisasa. Na tofauti na hapo tunakuwa na masorti yani kutoka tuanza kutoka sisi nje kujulikana. Naomba ili sisi hapo na wengine kule huko kambini nao wafaidi kupitia sisi, wakuje watukutane na sisi hapa ili tufanye kitu kikubwa zaidi na zaidi. Sababu pekee yetu tutaweza kufanya kitu. Watushirikishe na watu wengine tufanye kitu kizuri zaidi.
Na kaka labda kwa ufupi.
Mimi ningependa kushukuru shirika la UNHCR na Umoja wa Mataifa pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniweka kwanza hapa mimi mkimbizi, nafanya mambo ambayo labda nisingeweza kuyafanya. Nilikuwa nategemea tu kwenye ndoto zangu, lakini nayaona sasa ameshaanza kutokea.
Yanakuwa live.
Yapo live. Yaani nazidi kumwomba Mungu yaendelee, asiishie hapa.
Okay, mnaweza mkatugea labda kidogo akapela kidogo tukapata kuwasikia kidogo.
Ndiyo, wimbo wenyewe ni mzuri sana, afu wimbo sasa tujembe wimbo wa mapenzi. Tumeimba wimbo wa kuelimisha jamii, wimbo ambao unahusiana na mambo ya wakimbizi, yani mkimbizi aonekane naye ni mtu. Tukiwezeshwa tunaweza.
Kidogo labda mketupa flavor kidogo ya kitu ambacho labda mmekiandaa kwa ajili ya.
Akapela yani.
Sawa.
Okay, akapela yenyewe ni kama hii, nilimba kama mimi.
Nitoa maneno yangu ili watu wanisikie na mimi. Sisi ni watu jamani, tuko kama wengine, nipe nafasi nione, nasi watu jamani, simameni nasi msituondoshe, tuna ndoto na nguvu.
Nasi watu jamani, yeye simameni, nasi msituondoshe, tuna ndoto na nguvu.
Pengine mimi yeyo Tipson, niko na jale wangu, tuna vipaji tele kama wengine. Hey. Nikaribishe kwako, nikaribishe yaya, nikaribishe leo nipate kuonekana. Hey. Shida ni kujuguza.
Nyimbo yenyewe inaitwaje kwanza?
Inaitwa nikaribishe kwako.
Wimbo unaitwa Nikaribishe Kwako, yani wimbo ambao unaongelea mambo mengi sana. Mimi niliimba mimi kama mimi Ayamsi. Nilipotoka vita hakuna amani, tumaini lote limekwisha, nami nayo ndoto ya kufikia.
Yeah. Mama ye.
Pasipo na usalama nitawezaje? Nauliza. Hey.
Tutu.
Shike mkono nikaribishe kwako, nitoke kwenye wimbi la mateso ya vita na njaa, nikaribishe kwako kwa moyo wa faraja na upendo.
Nisiteseke hey. Yasokwisha ya shida. Kama hicho.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Asante baba.
Pia mna malengo gani kimuziki zaidi tofauti na hapo sasa hivi mlipofikia?
Sisi kwanza tungeomba yaishie hapa, tupeleke kwanza shule, maana sisi tunafanya mziki kwa kipaji, hatujasomea mziki.
Okay.
Yeah.
Tupeleke shule tufahamu mziki jinsi ulivyo.
Okay, na kaka hapo.
Pengine na mimi nikazipa pale sana. Ilikuwa ombi yetu toka mwanzo tulipoanza vipindi vyote tunalia. Muziki tunaofanya ni kama vile tunafanya muziki wa asili wa kwetu sisi. Inatoka kama moyoni vile, unafanya kama mzamza, lakini baadaye ikaibuka inakuwa nzuri. Lakini pale ambapo upande wangu mimi bado hajasiarisika. Nipitia hata mimi niliomba hata miezi mitatu. Na nilikuwa nikacheti na mimi nijivunie. Unaona kile kitu mtu unapoibua na kitu chako na unapata kacheti kile kitu yako unakuwa na kina thamani kidogo. Inakuwa na tunaita valeri, inakuwa na heshima kidogo. Ah, ule bwana anapiga tu muziki bwana, lakini hana cheti hata moja. Lakini unakuwa na kile cheti chako. Ah, niko na kwangu bwana, nimesomea hata miezi miwili bwana. Unaionyesha kidogo na inakuwa na uzito fulani.
Kwa hiyo pale katika kambi ya Nyarugusu mna bendi kabisa na ina jina kabisa.
Ya, ndio tuna bendi pale ya watu haipungui watu 18.
Okay.
Ya, ndio.
Na wote kuna wapiga vyombo, kuna wanaoimba.
Kila kitu wako pale, tunapiga tu kila, yani tuna vyote kabisa. Sinyuma na baadhi watutoa baadhi tuje tu represent bendi kwa jumla, yani tuko kwa niaba ya bendi nzima kule. Wanajua kama bendi ipo Dar es Salaam.
Bendi inaitwaje?
Etoile du Matin kwa lugha ya Kifaransa, ile kwa Kiswahili tunasema Nyota ya Asubuhi Band.
Okay.
Yeah.
Tumesikia tu kuna audio peke yake ambayo amefanya na Christian Bella.
Ndio.
Kuna mpango wote kuhusiana na kufanya video?
Ndio mpango na tufanye, ndio mchakato kwenye ipo mpaka sasa hivi. Wadhamini wetu Umoja wa Mataifa na UNHCR na shirika la Tanzania na nchi nzima ya Tanzania wanaungana, wanasema watajitahidi kwa uwezo wao gisi wanavyopiganisha tufikie mnaka tufike na kufanya na video na kuingiza nyingine wimbo mpya.
Okay.
Yeah.
Mna kipi cha kuambia Watanzania na pamoja na wana Afrika Mashariki kwa ujumla?
Ndio wa Tanzania na wakimbizi wenzangu na wa nchi zingine tofauti wa Afrika Mashariki na Magharibi, ndio hivyo.
Yeah.
Nyimbo ile hapo mkimbizi anaitoa, mnisupport sana, msichukulie jina tu mkimbizi, lakini nikija kwako kesho nikaribishe, tufanye kitu na unipatie mind fulani, nifunguke akili. Mimi nimeishi porini sana, sijakuwa na uwezo na muelewa mwingi sana, unifungue akili nipanuke na mimi kama nyinyi mmepanuka. Asante sana.
Na cha mwisho kaka hapo.
Mimi labda nitoe yani ombi kwa wale wote wanaosikiliza wimbo, wanaotuona kwenye media hizi hapa, tungeomba watu support, yani watupe moyo, yani ule ujasiri, bwana wezeni na sisi tutawawezesha. Ndo tunachokiomba sasa, ni tukiwezeshwa tunaweza. Unajua mimi ni mkimbizi, ndo mara kwanza naingia kwenye game, naangalia jinsi gani nitafanya.
Okay.
Ndo nilikuwa naomba ni wapende hichi kitu ambacho tumekifanya, maana tujaongelea mambo tofauti na kuelimisha.
Kwanza kuna kitu ambacho tumekisahau kuuliza. Mna muda gani katika kambi ya Nyarugusu tangia mfike?
Long time, maana mimi sikutambua kipindi mimi naingia camp, maana niliingia bado ni mtoto, yani mchanga yani.
Oh. Na kaka hapo?
Mimi nimeingia kambini niko na miaka 12 hadi sasa.
Okay.
Yaani nina miaka 17 kambini pale.
Kwa hiyo ninaenda nikasema pia ni kama Watanzania wenzetu pia kwa sababu mmeishi nyumbani muda mrefu sana.
Ya, ndio muda mrefu kabisa ya.
Asanteni sana.
Ndio. Na mpaka sasa sijajua kuongea na Kiswahili inakuwa kabisa kama Tanzania vile.
Iko bie.
Niko bien, niko à l'aise, niko posé donc watu ya Kongo Watu ya Bukavu, Brasserie, Braka, salute, mwana Kaziga zao. Philippe Bibos.
Unaenda kwa waga kidogo watazamaji kidogo.
Asante sana, mimi nashukuru sana. Mimi naitwa Ayams. Kama nilivyosema mwanzoni, ningeomba mtupokee na wimbo wetu ambao unaitwa Nikaribishe Kwako. Ukinikaribisha kwako na mimi nitakuonyesha matunda yaliyopo moyoni mwangu. Asante sana, big up.
Bless.